Ukitazama namna ambavyo mpo kwenye zile club ambazo pengine ndo bora Afrika.
So pengine nakujaje wewe?
Mpo na nyinyi Simba bwana, kutokea Afrika Mashariki hakuna mtu mwingine, ni nyinyi wenyewe Simba Sports. Hii inatokana na nini? Ipi siri ya kuingia kwenye renki hii kubwa barani Afrika?
Ni ubora wetu tuliokuwa nao. Kwanza haishangazi sana Simba kuingia kwenye 10 bora ya Afrika kwa sababu sisi ni nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo kuingia kwenye 10 bora hiyo sio story ya kutisha sana. Lakini kwenye hiyo 10 bora ambayo tumeingia sisi ni watatu kwenye hiyo 10 bora. Na hiyo nao tayari tumeshajitangaza, hatuna muda wa kusubiri.
Lakini siku bado Ahmed.
Kwenye ule uwazi, timu bora Afrika iliyofanya vizuri ya kwanza utaipa Pyramids. Amechukua ubingwa wa Afrika wa ligi ya mabingwa, amechukua na Super Cup. Manake huyu ndio timu yenye mafanikio zaidi kwa msimu uliopita. Ndio anastahili kuwa namba 1. Hiyo hatuna choyo, tunampa tuzo yake. Namba 2 ni RS Berkane, amechukua ubingwa wa kombe la shirikisho, ametufunga sisi Simba Sports Club. Namba 3 ni sisi Simba Sports Club. Namba 4 ni Mamelodi Sundowns. Au namba 3 ni sisi Simba Sports Club na Mamelodi Sundowns.
Mmefunga.
Mmefungana.
Tumefungana kwa sababu wao wamefungwa fainali na sisi tumefungwa fainali. Kwa sisi na wao tunafanana. Wao namba 3 na sisi namba 3. Kwa tayari hiyo shughuli imeshaisha, na tarehe 26 tunakwenda kuipongeza timu yetu kwa kushika nafasi ya 3 msimu uliopita kwa ubora barani Afrika.
Hii ni maajabu.
Ndio maana ya kuombelea muda hiyo.
Hii ni maajabu. Kafu wenyewe watashangaa ujue Ahmed.
Wanashangaa nini sasa?
Watashangaa sasa wenyewe tunasherehekea huku.
Maisha yenyewe mafupi, usubiri mpaka mwezi wa ngapi huko mtangazwe. Mnamaliza mapema.